Tetea sana ukajipeleka peleka, jamani, jamani, mnielewe, nasema funga kinywa. Haleluya! Nimegundua siri nyingine, kumbe malaika wanaweza kufunga vinywa. Mtu anakuja na hoja zake, anabaki tu anakuangalia tu, hana cha kusema tena. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Walifunga vinywa simba wenye njaa, wakawa wanamtazama tu Daniel. Nasema watumie malaika kazini kwako, unakuta kila mtu pepe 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 pepe. Sema yule malaika alishuka. Unajua malaika usifikiri wamezeeka wa Daniel sasa hivi. Yaani ukimuona yule aliyemsaidia Daniel ni young kid, yaani kakijana tu, bado kule hawazeeki, wako vile vile. Mtu mmoja alikutana na malaika ambaye, malaika, kuna shughuli gani umewahi kuzifanya? Yaani ile mechi ya bahari ya Shamu niliipenda sana. Anakuta ni kijana tu kadogo, anasema pale siku ile tulikamata zile farasi tukaanza kuchomoa matairi, wenyewe nafikiri wanakwenda, kumbe wameganda pale pale, maji akaja, akaanza kusimulia kama story iliyotokea jana. Mimi nakwambia hata leo wapo hao malaika. Bwana asifiwe. Wanafanya kazi ile ile waliokuwa wanamsaidia Daniel, leo wapo kwa ajili yako. Ndio maana haya masomo yanakuja ili upate ufahamu. Bwana asifiwe. Wanaweza wakafumba vinywa vya watu wanaosema sema vibaya juu yako. Bwana asifiwe. Leo tutaenda kuomba jioni ya leo kwamba Mungu, wamenisema sana, fumba vinywa vyao. Bwana asifiwe. Alafu twende tuone kazi nyingine ya malaika. Danieli mlango wa 10. Bwana asifiwe. Danieli mlango wa 10 anasema, katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita kubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono haya. Katika siku zile mimi Danieli, anaelezea jinsi mafunuo yalivyokuja kwake, nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Malaika wanapenda watu wanaoomba, huwa wanawatembelea sana watu wanaoomba. Anasema sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto. Hapa tunaona malaika wakoje, si ndio? Macho yake yakoje? Usije ukakuta tukavaa nguo nyeupe afu vimacho vyake vimefifia. Kumbuka hata shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru, ukasema wow, malaika amekuja, kumbe ni jini liliko. Ndio maana tunaeleza vitu hivi ili ujue hata malaika huwa anakuwa kwaje. Bwana asifiwe. Sije kukuta amejifunga kiunoni mgomba wa ndizi, kamba ya mgomba amekutokezea. Halafu miguu yake amevaa nini? Utana kwake. Anasema hapana, hilo ni jini. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie sana kwenye Biblia, maana siku ya siku utakuta amekutokezea. Hebu nirudie kuangalia alivyovaa huyu malaika. Anasema mwili wake, naliinua macho yangu nikatazama, kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, Viuno vyake vimefungwa dhahabu safi inang'aa. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajati. Kwa hiyo ukikuta amejifunga kamba nyeusi kiunoni, ndio ni mganga wa kienyeji amekutokezea. Ukuta chini nyeusi juu nyekundu. Najua tu hapa. Anasema mwili wake pia ulikuwa kama zabarajati safi, na uso wake mfano wa umeme. Na macho yake kama taa za moto, na mikono yake sio jitu jeusi, unakuta giza. Anasema na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Haleluya, haleluya. Ndio uzuri wa kusoma Biblia, unakuwa na ufahamu, unaelewa ya mambo. Sio sijui ni jini, sijui ni malaika, wewe hujui. Anasema nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Wana nguvu zisizo za kawaida. Bwana asifiwe. Asema walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako. Yaani ulipofahamu mambo fulani fulani, alafu ukajinyenyekeza mbele za Mungu, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Bwana asifiwe. Kuna maneno nayaongea yanaigusa mbingu. Kuna vitu unavyoongelea, mbingu haitulii. Lazima malaika atumwe kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyu Mikaeli, mmoja wa wakuu hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayo wapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi baadaye. Hapa tunaona kumbe malaika huwa wanakuja kutufahamisha mambo fulani fulani katika maisha yetu. Lakini cha kwanza, wewe mwenyewe ujinyenyekeze kwa Mungu, tafakari Mungu vitu alivyovisema na vifanyie kazi. Leo tumepata kazi mbili za malaika. Kazi ya kwanza ni kufumba vinywa vya maadui. Kazi ya pili tunaona hapa malaika anampa ufahamu Daniel. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu, twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunahitaji malaika. Bwana asifiwe. Kuna vitu unapoendelea kuvitafakari vinaanza kutokeza kwenye uhalisia. Mungu anajibu maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe Baba, Za maisha ya oh, siku zote, siku zote za maisha ya Baba, natamani, natamani kufanana na Baba, natamani kufanana na Jehova siku zote za maisha ya siku zote, siku zote za maisha ya maishani mwangu natamani kufanana na Jehova, natamani kufanana na Baba siku zote za maisha ya siku zote, siku zote za maisha ya Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tumesikia habari zako, tumesikia neno lako. Elimokopoko sekete nizamanda robomoko sekelemenda na manda na wasa. Jifunze kuongea na Mungu kama baba yako. Ama katono moseme ndelepelia na masakete. Wengine wamezoea kufoka tu mbele za Bwana. Nenda tu mo sakala manda na masata. Jiachie tu mbele za Mungu. Anasikia namna zote za maombi. Anasikia. Mwambie Bwana, nimesikia maneno mengi, vinywa vimetamka mengi juu yako, lakini Baba uliyetuma malaika kwa Danieli kufunga vinywa vya simba, nekepeseketenizomonderota. Kuna maneno yanatamkwa ni mishale ya kukumaliza. Kuna maneno yanatamkwa yanakuchafua maisha yako. Kuna maneno yanatamkwa yanakuharibia ramani. Limo yanaweza yatoke kwa ndugu zako, yanaweza yatoke kwa marafiki zako, yanaweza yatoke kwa wapendwa wenzako. Ni wakati wa kutumia malaika sasa. Mekepe kidogota. Kama malaika alikamata mdomo wa simba asifanye chochote kwa Daniel, nasema kuna midomo inakamatwa sahi. Ripoko sakatata, waache ne sekete. Malaika mnawajua wanavyotamka maneno yao, mnajua maneno yao yanavyoumiza, mnajua maneno yao yanavyokatisha tamaa. Nasema nafunga vinywa na paka zekete misepeteneneteta. Malaika wataki ujinga, wanafunga vinywa. Zakaria alipokuwa anabishana na malaika juu ya ujio wa Yohana, alifungwa kinywa akawa bubu. Nasema kuna watu wanakwenda kunyamazishwa kwa sababu wanasema mambo mabaya juu yako. Kuna watu wanaenda kunyamazishwa, ni kazi ya malaika hiyo, watume mesekepetenizamani otona makorobashana na mandarabasa ribokosakatatatatatatata. Kuna maeneo mengine unashindwa kujitetea, mwambie malaika, nenda kamata ule mdomo. Ribosakapakatana masetetele ribokosokota. Malaika alipoona Zakaria anamtibulia jambo, anazuia Yohana asizaliwe, akasema shut up. Neseketenizamanda otonomokolobosendele yemendorobosata denemekikobokototo. Kuna midomo inaenda kunyamazishwa leo, kuna midomo inaenda kunyamazishwa leo, kuna midomo inaenda kufunikwa. Mesepeka otenemekikobokolobosata. Wamesema sana juu yako, wamekuchafua sana, tuma malaika mesete ondorobosakatatatata ribosa. Wataona kwa macho ukiendelea mbele, watabaki wanakushangaa ukiona unaendelea kufanikiwa. Ribosa, walifikiri utafukuzwa kazi, wanashangaa unaendelea kuingia ofisini, hawana cha kusema. Ribosokotanamasi ribokoshandalamanda etenemekikobotete ribomokosete ribokosekete. Kuna sauti unazisikia, kuna sauti unazisikia, waambie malaika, kuna watu wanajiongelesha katika.
Malaika walikuja kumwongezea ufahamu Danieli. Oh, ramanda. Kuna mambo yaelewi elewi kwenye maisha yako, kuna mambo yaelewi elewi. Nasema wako malaika wakufunulie mambo hata yanayokuja mbele. Ripoko seketete. Anasema tangu ulipotea ufahamu, mbingu zilisikia. Ulipokuwa unaongea maneno fulani mbele za Mungu, mbingu zinasikia. Ametuma malaika. Ametuma malaika kuja kufafanua. Kumbe ufahamu huna, wako malaika, wako malaika wanakupa ufahamu sio wa kawaida. Lino sakatamas ishemetemisalamanarota danamakomokoseketetetenemezo. Ruhusu au malaika waje. Ropo watoto wako shuleni hawaelewi darasani, kuna malaika. Acha waseme watakavyosema, wako malaika wanakuongezea ufahamu, uelewa. Unakuta kama na kunong'oneza kitu fulani, ripoko seketetetete makasekete, akili yako inashindwa kudaka vitu fulani. Nasema mwambie malaika, saidie ufahamu, una limit yako. Kuna vitu sivielewi elewi, malaika watakuelewesha Bwana. Livo katana mazi zopropoko sekete misa repromokote. Tunaruhusu utendaji wa malaika kwenye maisha yetu. Acha waone ni ujinga, lakini kwetu ndio nguvu yetu. Lazima tuvitumie hivi viumbe vya mbinguni vitusaidie. Kama wao wanatumia mizimu, kama wao wanatumia majini, na sisi tunao malaika waliowasaidia Daniel kuongeza ufahamu. Kuna watu wameongea vitu wana akili sana, kumbe ni majini tu. Nasema na sisi tunao malaika. Wanazuia, wanazuia. Kuna wakuu wa anga ambao huwa wanawazuia. Unapoendelea kuomba, wanapasua anga, wanatokeza kwako. Yuko Mikaeli, yuko Gabrieli, wana kazi na wengine wengi Bwana. Ripabokosaka, hao wakuu wa anga wanaozuia usipate taarifa. Nasema endelea kuomba, endelea kuomba, mbingu zinaachilia. Ribo sakatana masenge. Usichoke kuomba, usichoke kuomba. Kadiri unavyoomba ndivyo malaika wanaongezeka. Kadiri unavyoomba ndivyo malaika wanaongezeka. Kadiri unavyoomba ndivyo malaika wanaongezeka. Usikate tamaa. Ripo sokotata, ripo boko sokotata masete. Zomondorosota. Walio upande wetu ni wengi. Ni samando Asante Bwana wangu, asante Alfa na Omega. Rimo sakata. Anza kushangaa, unapata ufahamu, unaisoma Biblia unaielewa kiurahisi, kumbe kuna malaika anakupa tuition. Rimo sakata nisa. Oh God. Rimo sakata. Rimo sakata. Utakuwa na ufahamu usio wa kawaida hata kazini kwako, kwenye plani ya biashara, kila eneo lako wako malaika wanaotuongezea ufahamu. Limoko sekete. Kuna mambo yaeleweki eleweki, watakuelezea. Lipo sakata. Asante Bwana, asante kwa ajili ya neema hii kutupa malaika, viumbe kutoka mbinguni wanaotusaidia tupate baraka zetu, wanaotusaidia turithi wokovu wetu. Kuna viumbe Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Roho asante Jehova. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa Kuabudu, hakuna mwingine, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Baba, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Baba, asante kwa upendo wako. Asante Mungu wa Mungu, asante Mfalme wa wafalme. Nakushukuru kwa upendo wako ajabu. Umetufunulia siri zingine jioni ya leo. Umesema ninyi mmejaliwa kuzijua siri, na wengine hawaelewi, wakisikia malaika wanaona vitu vya ajabu ajabu, lakini Mungu umetufunulia hii siri. Hebu ikaonekane kwenye maisha yetu, ikawe halisi kwenye maisha yetu Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Tumesongwa na mengi ambayo nguvu zetu za mwili hazitatufaa. Tunahitaji nguvu kutoka kwako. Umetuambia wako malaika. E Bwana Mungu wa majeshi, watende kazi katikati yetu, kwa kuwa umeahidi kwamba umewatuma kwa kusudi la kutuwezesha kurithi wokovu. Kuna mambo mengi bado hatujayakamata, kuna vitu vingi bado hatujavimiliki Baba, na kusihi endelea kutufunulia zaidi na zaidi juu ya hawa malaika. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa, neema ya Mungu iwe pamoja nawe, na hata unapotoka malaika waende pamoja nawe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wewe unayetufuatilia kupitia YouTube, hao malaika wako hapo hapo ulipo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pia unaweza ukatufuatilia katika redio yetu Shalom, redio yetu On Air Church Radio. Bwana asifiwe. Ni On Air Church Radio, ukiitafuta huko utaikuta na itaendelea kukurushia. Sasa hiyo ni kwenye mtandao online. Naona wengine wanaangalia redio zao iko kwenye mtandao. Bwana asifiwe. Vipindi vyote utavikuta kule. Mungu akubariki. Karibu kwa matoleo yako. Barikiwe na Bwana.